Naam, swadakta kabisa, ikiwa ni saa 4 kasoro takriban sekunde kadhaa tu ili iweze kufika muda wa kuweza kuanza vipindi na kukaribisha kwa moyo mkunjufu katika Sema na Citizen. Nafahamika kama Rashid Abdalla. Wanasema kwamba wengine wakifuga ng'ombe wapate nyama, kuna rafiki zangu wanafuga ndevu wawe kama Osama, lakini huwezi walaumu, ni maamuzi yao na ni mapendeleo. Kumekucha kulichele, zungumza nami kupitia nambari ya ujumbe mfupi ikiwa ni 22422, ama ukipenda nenda moja kwa moja katika mtandao wa kijamii ikiwa hashtag yetu katika siku ya leo ni Sema na Citizen. Na kumbuka tulikwenda zetu kule Misri baada ya miaka mingi ya kuhesabu katika timu ya taifa Harambee Stars. Tulifanya mambo yetu, tulipigwa mechi moja tukashindwa mechi mbili. Ilikuwaje? Usiandike na mate wino, tuko nao baadaye. Tutakuwa na rais wa shirikisho la soka Bwana Nick Mwendwa aweze kutueleza wapi tulianguka, wapi uliweza kujifunza na vipi tutajipanga katika safari ya baadaye. Hassan Mugambi itakuwa naungana naye baada ya muda usio kwa mrefu, lakini kwa hivi sasa naona tayari kwamba tuko na wanahabari sehemu tofauti tofauti hapa. Tutakuwa tunazungumza kuhusu swala zima la kuzinduliwa rasmi kwa mashindano ya magari ambao kumbuka kwamba Wakenya wamekuwa wakisubiri kwa takriban miaka 17 baada ya kuweza kushushwa daraja. Kelvin ameamka mapema, yuko Kasarani, nitakuwa nazungumza naye, alafu Wanyama atakuwa anatuambia kuhusiana na baadhi ya tetesi kwamba kuna timu za soka zimeweza kupandishwa daraja kimpango mpango, kwamba kuna njama imeweza kufanywa kunani kule Bonde la Ufa. Nitakuwa nampa nafasi kabla mwenzangu Colin Shitiabai atueleze kuhusiana na mabadiliko yanayokuja katika Wizara ya Elimu ambayo hivi sasa yameleta kisunzi mahali alipo. Lakini hivi sasa nafikiri Kevin uanze kuendesha gari.
Naam, bila shaka Rashid, kama ulivyosema, awamu ya 66 Safari Rally itakuwa ikizinduliwa hapa rasmi katika uwanja wa Moi Kasarani muda mchache kutokea sasa, manake Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kufika hapa kuanzia muda wote kufikia sasa, manake safari yake ilikuwa inasemekana itafika hapa kuanzia saa 4 usiku, mchana wa leo, asubuhi ya leo. Na kwa sasa nataka kuungana na waziri wa michezo, lakini kabla niungane na waziri wa michezo, ningependa kuarifu kuwa hii ni awamu ya 66 na ni miaka 17 tangia Kenya iliposhiriki mbio za dunia za Safari Rally, na Kenya inataka kurejea kwenye tajriba hiyo tena kwa baada ya miaka 17, na kwa hivyo jambo hili la leo lina umuhimu mkali na mkubwa, manake ni jambo ambalo linahusisha waendeshaji 48, wengi wakiwa kutoka Kenya. Niko naye Manvir Bani ambaye ni mshindi wa Afrika nami hapa. Manvir, what is the expectation? Unahisi vipi kuwa hapa katika mbio hizi za leo? Umejiandaa vipi?
So tumetayarisha mzuri and tuna hoping for a good event na to finish on top of the podium hopefully.
Top of the podium, you're the African champion, ndio bingwa wa Afrika. Umejiandaa vipi kwa mbio hizi za leo, mashindano ya leo?
Yeah, sorry, in English, pole. Swahili sio mzuri sana. So what did you ask, sorry?
What are your preparations? You're the defending African champion. This also doubles up as the African fourth championship. What are you preparing and doing for?
So we've been preparing hard for this event and we're looking forward to obviously having a good event. It is a well-designed route, and but it's a safari, so you have to approach it with caution. But we'll see how it goes.
All right, all the best.
Thank you.
Aya, kama ulivyosikia anajiandaa kwa mbio za leo na anahisi kuwa yuko tayari, ila anajua ni Safari Rally na atapata ushindani mkali hii leo wanapoanzisha safari ya leo, ambapo rais atazindua gari 10 za kwanza. Gari lake litakuwa la kwanza kuzinduliwa na atashiriki kwenye kilomita 4.5 ambazo zitakuwa hapa kwenye nje uwanja wa Kasarani. Na sasa tuungane naye waziri wa michezo Amina Mohamed ambaye ako hapa kando yangu, lakini kabla ungane nasi Sean, niko na mwenzangu Sean ambaye angetuonyesha baadhi ya magari ambayo yako hapa. Ni zaidi ya magari 48, manake ni magari ambayo yameweza kusajiliwa ili kuweza kushiriki kwenye shindano la leo kuanzia saa 4 sasa hivi hadi saa 7. Kutokea hapo tutaelekea hadi Naivasha tukifuatilia safari hii kuelekea kule Naivasha ambapo zaidi ya kilomita 800 zitaweza kushindaniwa. Na mwishowe Kenya pia tutaangalia tajriba ya Kenya imefika wapi, manake kuna wale ambao wanaweza kuhusika na inaitwa shirika la dunia la waendeshaji magari ambao wanaweza kuangalia kama Kenya iko tayari kweli kushiriki kwa mambo kama haya. Naye waziri wa michezo ameungana nami kwa sasa. Bwana Bi Waziri, karibu sana kwenye Sema na Citizen.
Umezoea kusema bwana waziri eh?
Karibu Bi Waziri, na ningependa kuuliza maandalizi ya Kenya yako vipi na tunahisi vipi?
Usimwona mwenyewe eh? Tuko tayari kabisa, tuko gangari.
Tuna expect ya kwamba kila kitu itakuwa shwari, ya kwamba tutamaliza siku hizi tatu na tutapewa ile certificate ambayo tunatafuta ya kusema ya kwamba tunaweza kuanza championships next year, right? So
Kwa zaidi ya miaka 17 tumekuwa tukijaribu kurejea kwenye mashindano haya ya dunia. Ni jambo lipi tumelifanya tofauti wakati huu?
nafikiri jambo la kwanza ni kwamba Mheshimiwa Rais mwenyewe alicommit ya kwamba tuko tayari kufanya hivi na akaweka timu nzuri sana pamoja ili kuendelesha hii kazi. Kwa hivyo ni kwa vile tulikuwa na commitment kutoka the highest level, kutoka Mheshimiwa Rais mwenyewe. Ndio kwa sababu tumewahi kufika mahali ambapo tumefika leo.
Mahali ambapo tumefika leo, ungependa kuambiaje Wakenya? Manake mara ya kwanza mbio hizi zinaanzishwa hapa Kasarani na kuna mbio inakwenda kufanyika pale nje mashindano haya. Ungeambiaje Wakenya wajitokeze kivipi?
Wajitokeze wengi kabisa vile tulikuwa tukijitokeza miaka zile za mbele. Tushangilie hao madereva wenye wamejitokeza ku participate kwenye event hii, yeah, the candidate event. Washangilie ndio waone kwamba sisi wote tuko tayari na sisi wote tuna hamu kuirudisha Safari Rally Kenya.
Swali langu la mwisho, ili hizi mbio zina mashindano ya Safari Rally yana faida zipi kwa Wakenya?
Faida nyingi sana. Ya kwanza ni tourism, ya pili ni kuonyesha wale youth wetu ya kwamba hii pia ni njia nyingine ambao wanaweza kufanya sport. Vile tutapa image ya nchi yetu itakuwa pale nje. Ya, kutoka leo tuko na international press hapa, watakuwa wakionyesha upande za nchi ambazo hazionyeshwa mbeleni. Ya? Kwa hivyo tunatarajia kwamba watu wengi zaidi watakuja kututembelea. Ya? Kutakuwa na transfer of technology. Hizi gari zote zimetengenezwa hapa nchini. Kwa hivyo nafikiri tutakuwa na benefits nyingi sana.
Naam, asante sana Bi Waziri, nashukuru. Naam, kama ulivyosikia, mashindano haya yatakuwa na faida nyingi sana kwa Wakenya, manake mambo ya utalii yataongezeka, maeneo mengine ambayo hayajaonekana yataweza kuonyeshwa kwenye taifa letu. Manake kaunti tatu kutoka hapa, tutoka Nairobi tuingie Kiambu kisha Nakuru, ambapo mbio hizi zitamalizia kule Naivasha. Narejesha kwako Rashid.